Bwana asifiwe.
Amen.
Kitabu kile cha Joshua sura 6 isema, alafu kitabu cha Wagalatia sura 6 isema, alafu Mambo ya Nyakati sura 6 isema, alafu Hesabu sura 6 isema. Alafu nikiwa sijazisema hizo sura, ninasema sura moja tu ambayo inasema kwenye somo letu hili la leo.
Ndio.
Nitafundisha kachombo kadogo lakini kenye nguvu, kwa sababu kuna mtu hapa anaweza kuwa kwenye ukoo, kwenye familia, umbo au vyovyote, kwenye akili ni mdogo, lakini nataka nimuonyeshe uwezo wa nguvu inayotoka kwa Mungu itakavyofanya kazi.
Ndio. Ndio. Amina.
Bwana asifiwe. Ndio tumeianza Januari, nataka kila mmoja amuone Mungu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kila mmoja amuone Mungu.
Yes.
Na mmeona hapa wamekuwa wanakuja wasanii wengi, wakina Othman, jina maarufu nani, wakina nani hawa. Wakati jana jioni niko na watu wa TANESCO walinipigia simu wakasema hiyo madhabahu tumeiogopa.
Ndio. Yes.
Tulikuja hapo tukaabudu kama hivi na vile, lakini kuna neno ulitamka mimi natembea nalo na limenipa matokeo, sasa hivi ninajenga eneo fulani. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa ninaposikia hizi shuhuda naendelea kuzama mbele za Mungu, nipe tena neno kwa wale watakao kuwepo kesho.
Ndio. Yes.
Nisikie mwingine naye anajenga, nisikie mwingine naye ametendewa muujiza. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuleta zile baraka halisi ambazo zinatoka kwenye vitabu hivi.
Amina. Yes.
Haleluya.
Amen.
Leo nitafundisha kitu kinaitwa ufunguo.
Ndio.
Amen.
Amen.
Unaweza kuwa na nyumba kubwa lakini ufunguo tu ni mdogo sana, ila unaweza kukuingiza mahali ukaishi kwa amani.
Ndio. Amina.
Kwa hiyo nitazungumzia ufunguo tu kidogo. Ni kama nalitafuta kulianza hili somo, lakini kila Mkristo anataka afunguliwe eneo fulani.
Ndio. Yes.
Yaani anataka kaufunguo kwenye mahusiano, mwingine ufunguo kwenye afya, nifunguliwe kwenye afya. Mwingine anataka afunguliwe kwenye biashara, na mwingine anataka afunguliwe kwenye kazi ya mikono yake. Sasa nitakazungumzia kale ka ufunguo, huwa sio kakubwa, ni kama kidole kimoja tu katika mwili. Sasa gari zuri linako ka ufunguo, hata kama vimebadilika kwa namna fulani, ni ufunguo. Sasa ufunguo huu nitakuwa nauzungumza katika namna fulani, lakini wewe utahakikisha unachukua sehemu yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba huu ufunguo ukafungue kile ambacho uliona hukioni kwa wakati.
Yes.
Huu ufunguo ukafungue kazi ya mikono yako.
Amina.
Huu ufunguo ufungue mahusiano yako.
Amina.
Na kama kuna mshahara unaopokea hujakaa vizuri, basi tumia ufunguo huu utakaotoka nao, alafu ukafungue mambo yaonekane. Na kama ni kwenye afya unaona kama imefungwa, basi lazima ifunguliwe leo katika jina la Yesu Kristo. Nataka nianze na kitabu tu cha Isaya sura 22. Nitakuonyesha vitu kama vitatu. Nitakuonyesha ufunguo, alafu nitakuonyesha nguvu, yani ile mamlaka. Alafu baada ya hapo nitakuonyesha kitu kinasema msumari. Sema amina. Alafu nitakuonyesha msumari kazi yake ni kukomelea eneo ambalo umeona liko sahihi.
Kabisa.
Yaani kama ni madhabahu imefunguliwa, basi unakomelewa na msumari, unatulia hapo.
Yes.
Usiyumbe yumbe, kwa sababu kuna vitu vitatokea. Kwa hiyo nitazungumzia huo ufunguo, alafu nitazungumzia mamlaka, alafu nitazungumzia msumari.
Amina.
Sema amina. Msumari unaweza ukawa na kancha fulani, lakini ukipigiliwa sehemu utatunisha nguvu zako, hautafungua pale kalipopigiliwa kama msumari. Sasa nitatembea na vitu hivi vitatu: Ufunuo, hata kitabu kile cha Ufunuo nitazungumza, kwenye Hesabu nitakuzungumzia, Nyakati wa Pili nitakuzungumzia, lakini pia nitazungumza kwenye Taurati. Sema amina. Kwenye kile kitabu cha Torati, alafu nitawasafirisha kundi lote hili, hamna atakaye kwama.
Amina.
Punga mkono kama unanisikia. Jofu ndo ana utaratibu wa kunielewa. Bwana asifiwe. Sasa Ufunuo ile sura ya 22, lakini tukianza na mstari wake pale juu kidogo wa 20. Kitabu Isaya. Tuanze na Isaya. Tuanze na Isaya alafu Ufunuo nitamalizia.
Yes. Amina.
Ile sura tu pale ya 22 Isaya, kwa sababu ni maneno ya kinabii yaliyokaza sana.
Naam.
Alafu nimebarikiwa kumuona mwanangu hapo msanii, Mungu akubariki sana.
Amen.
Ya, tuko pamoja sana.
Yes.
Yes. Nataka hii kitu ikafanye matokeo. Kasembo, kama umeanza kuzeeka macho niambie mapema, Adamu yuko hapa.
Tayari. Ehe. Maana yake tunaanza na 20.
Umenielewa vizuri?
Naam.
Sura ya 22, alafu tuanzie mstari wa 20 pale.
Ehe. 20. Naam.
Ni mambo tu machache hivi. Alafu na mimi mwenyewe kama Joakim utanipata kule, japo kule sasa nina jina jingine.
Imekaa vizuri.
Haya, twende kazi.
Naam. Biblia inasema na itakuwa Katika siku ile.
Ndiyo. Na itakuwa Sasa wewe sema katika siku ya leo.
Yes.
Alafu mpe mwenzio high five. Ehe.
Na itakuwa katika siku ile nitamwita mtumishi wangu
Na itakuwa alafu Mungu anasema atamuita mtumishi wake pengine ndio mimi Joakimu hapa leo sasa.
Eliakimu
Ehe.
mwana wa Hilkia kabisa, nami
Alafu mwana wa Hilkia. Ehe. Alafu anasema Mungu na yeye,
nitamvika vazi lako.
alafu anasema atamvika vazi la heshima.
Amina.
Ehe.
Nitamtia nguvu
Alafu anasema atamtia nguvu Asante.
kwa mshipi wako, nami nitamkabidhi yeye.
Ehe. Alafu anasema atamkabidhi Eliakimu. Sasa we hapa ni Joakimu na we ujiseme kivyako.
Amen.
Na wengine mna majina ya mashaka mashaka, hujui kama litoka kwa Bwana au lipewa na babu akiwa anapiga ramli na nini. Sasa jipe jina sasa hivi ili muujiza huu usipake kupita.
Amen.
Sema haleluya.
Amen, amen.
Ehe.
Nami nitamkabidhi yeye mamlaka yako.
Nani sasa atakayekabidhiwa?
Huyu Eliakimu nitamkabidhi mamlaka yako, naye atakuwa baba kwa wenyeji wa Yerusalemu.
Ehe. Ndiyo. Hilo halipingiki. Nimekuwa baba kwa kanisa hili kwa muda mrefu.
Amina, amina.
Ehe.
Na kwa nyumba ya Yuda
Asante. Na kwenye familia hizo Alafu bado atakuwa baba, akitaharibika kitu nikiomba.
atakuwa baba huko. Amina. Amen.
Nitakuwa baba kwenye maisha ya watu na nyumba zao hazitavamiwa na umaskini wala wachawi katika jina la Yesu Kristo.
Amina. Amina, amina. Amen, amen.
Praise, yani mtulie kama vile mnanyolewa.
Kabisa. Na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitaweka begani mwake.
Na ufunguo wa nyumba ya Daudi atauweka kwenye bega letu Jesus Power Miracle Church.
Begani. Amina, amina.
Ehe.
Yeye atafungua,
Alafu sasa sisi tutafungua.
ndiyo, wala hapana atakayefunga.
Ehe. Leo nitafungua roho ya umasikini haitasimama kwako.
Amina.
Nitafungua roho ya utajiri kwako.
Napokea.
Nitafungua roho ya kazi kwako.
Napokea.
Nitafungua roho ya kibali. Kila utakapopita watu watakutazama mara mbili mbili, kwa sababu kuna kibali tutakifungua mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo. Amina. Amina, amina. Amen, amen.
Ehe.
Naye atafunga, wala hapana atakayefungua.
Naye atafunga. Na nakwambia hivi, tutaachilia leo mwisho, tutaomba wote madhabahuni hapa.
Yes.
Kwa sababu hii issue Mungu wakati anasema nami, nilimuita Princess na Gabrieli, watu hawa.
Ndiyo.
Nikamwambia nina sauti imenisumbua.
Mm-hmm. Mm.
Nimeshindwa kuwa na utulivu hapo ofisini.
Mm.
Nikazungumza na hao wawili kama hivi walivyo hapo.
Yes.
Nikamwambia hii kitu nafikiri Mungu anataka kufanya jambo.
Yes.
Mungu anataka kufanya jambo.
Mm.
Kuna vitu nikaongea nao, alafu nikamwambia ninaenda sasa kuwafungua watu.
Yes.
Kuna mamlaka nimepewa, naenda kuwafungua watu.
Amina. Amina, amina.
Kuna mamlaka iko juu yangu, naenda kuwafungua watu.
Ndiyo. Amina, amina.
Yule aliyekataliwa, ninafunga roho ya kukataliwa, nafungua roho ya kukubalika.
Ndiyo. Amina. Haleluya.
Yule aliyebezwa akadharauliwa, mimi nitampa ufunguo, alafu atafungua baraka zake, watu wataanza kumkimbilia, watahamia kwake yeye.
Ndiyo. Kabisa. Naam. Yes.
Sema amina. Wakati namwambia Princess, nikamwambia kuna vitu vinaenda kufunguka. Haijalishi watu wanalia, haijalishi watu hawajaona dalili zozote, lakini nakueleza kabisa waliosimama kwenye madhabahu hii kuna jambo Mungu anaenda kulifanya.
Amina, amina.
Ehe.
Mstari wa 23.
Ndio.
Nami nitamkaza kama msumari.
Haleluya, sijasikia makofi hapo na vigeregere.
Haleluya.
Anasema nami nitamkaza kama msumari.
Kama msumari mahali palipo imara kabisa, naye atakuwa kiti cha utukufu kwa nyumba
Alafu mahali palipo imara. Ehe. Na yeye atakuwa kiti cha utukufu kwa nyumba.
ya baba yake.
Hebu please sasa mkaketi. Sasa nataka nizungumzie hapa.
Hapo
Kule anasema nitampa ufunguo na mamlaka kwenye bega.
ufunguo. Naam.
Kwa maana kwamba ufunguo hapewi mtu, anapewa mtu ambaye amekuwa na commitment na Mungu na maisha fulani.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna jambo lazima litokee.
Ndio.
Watu wanaweza wakaona uharibifu, lakini sasa wakaone wema wa Mungu kwako.
Amina, amina.
Amen.
Amen.
Yeah, unaweza kuwa umehukumiwa au umecheleweshewa baraka zako au the way ulivyo Mungu alishaweka kibali juu yako, lakini kuna milango haifunguki, kuna usumbufu unaendelea kukugasigasi. Mimi nasema leo ninafungua neema ya furaha kwako katika jina la Yesu.
Amina.
Mwisho tutafanya maombi pamoja hapa, alafu kila mmoja nitamfungulia network ya mafanikio.
Amen, amen. Yes. Amina.
Amen.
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 Amina.
Wangapi wako tayari Mungu abadilishe maisha yao? Pokea kibali, pokea ufunguo kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Anasema ufunguo, alafu anasema kuna mamlaka hapo, lakini mamlaka inawekwa juu ya mabega ya Eliakimu.
Yes.
Alafu huyu Eliakimu anasema atakapoingia mahali pale imara, kwanza atapigilia msumari, ni tamko.
Kabisa.
Alafu mtu huyu akishapigiliwa msumari, maana yake hang'oki pale. Yaani maisha yake kama atapigilia msumari kwenye biashara, hiyo biashara haita, yani hiyo biashara itasimama mazima na maisha yako yatabadilika mazima.
Ndio. Milele. Kabisa.
Hiyo afya yenyewe tukitamka uzima, utakuwa imara mpaka uzee mwema katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amina, amina. Amina, amina.
Inua mikono, sema haleluya.
Amen.
Kuna vitu vitabadilika, kwa sababu inawezekana unatembea na maumivu kwa sababu kuna eneo limefungwa, alafu aliyefunga ni pepo.
Kabisa. Yes.
Lakini leo Mungu ametoa ufunguo kwenye madhabahu hii, kuna jambo likafunguliwe.
Ndio. Ndio. Amina.
Kama ni kilimo, Mungu akakifungue.
Amina.
Kama ni mahusiano yakafunguliwe.
Amina.
Kama ni kipawa chako kikafunguliwe.
Amina.
Kama ni kazi yako ikafunguliwe.
Ifunguliwe.
Kama ni mafanikio ya kupitiliza na kushangaza yakafunguliwe katika jina la Yesu Kristo.
Yafunguliwe. Amina, amina.
Sema amina.
Amen.
Sasa anasema atakapopigilia ule msumari, wewe ukishakuwa imara huhitaji msumari tena, anabaki Yesu.
Amina.
Msumari unalegezwa, unadondoka, alafu mambo yako yanasonga mbele.
Yes. Yes.
Hapa mwanzo, ili ushike mtaji na usiumbe, lazima tukikupa ufunguo, tukifungulia biashara yako, lazima tukomelee na msumari pale, alafu biashara ikipanuka, msumari utakaa pembeni, Yesu aendelee na wewe.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Msumari tena. Hey. Amina, amina.
Sijasikia makofi na vigelegele.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Amina, amina.
Alafu anasemaje Kasembo?
Anasema nao wataangika juu yake utukufu wote.
Nao watafanya nini?
Wataangika.
Watafanya nini?
Wataangika au kutundika.
Wataandika. Sema haleluya.
Amina, amina.
Ehe.
Wataangika juu yake utukufu wote wa nyumba ya baba yake, wazao wake na watoto wao, kila chombo kidogo
Ehe. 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 Eh. Kitakachokuwa ndani kilichokaa katika hali isiyotambulika.
chochote, tangu vyombo vya vikombe hata vyombo vya makopo vyote pia.
Ehe. Ehe. Ndiyo.
Naam, katika siku ile, asema Bwana wa majeshi.
Mhm. Sawa. Ndiyo, baada ya kufanikiwa katika siku ile, vitu vilivyokuwa vimeegeshwa egeshwa vitaondoka.
Ndiyo, ndiyo. Hey.
Kama ulikuwa na stuli ya zamani itaondolewa.
Amina.
Kama ulikuwa na chombo cha zamani kikaondolewa, vitaingia vyombo vipya kwenye maisha yako.
Ndiyo. Vipya. Amen, amen.
Sema haleluya.
Amina.
Sema tena haleluya.
Amina, amina.
Sijui kama mnaelewa kitu kinachozungumzika hapa, lakini ukija kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 18 na mstari wa 18 kwenda 19 pale kuna vitu fulani, ila usipasome pale, achana napo kwa sababu na mambo mengi na muda ni mchache.
Tunaelewa.
Kwa hiyo wewe amia tu kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ya 20 na mstari wa kwanza. Nataka tuweke msingi pale.
Yeah.
Nazungumzia ufunguo tu, nazungumzia ufunguo kwa sababu kazi yangu mimi leo sio kukuhubiri, ni kufungua mambo fulani fulani.
Yeah. Naam. Naam. Kitabu cha Ufunuo sura yake ni ya 20.
Ndiyo.
Kisha nikaona malaika
Kisha Bwana akamwona malaika akiteremka.
akishuka kutoka mbinguni.
Ndiyo. Ehe.
Anasemaje?
Ehe.
Anasema mwenye ufunguo wa kuzimu na minyororo mkubwa mkononi mwake.
Mwenye ufunguo wa kuzimu na minyororo. Ehe. Sasa nikupe siri moja.
Ndiyo.
Kuna mtu alikuwa ananiuliza, hivi shetani atatutesa mpaka lini? Mimi nikamwambia, kwanza watu wengi hawajui. Hili lazima muelewe.
Naam.
Shetani alishahukumiwa akafungwa miaka 1000.
Kabisa.
Alafu akafunguliwa ili aendelee kufanya kazi hizi za kizushizushi.
Mm-hmm.
Alifungwa miaka 1000, mitume wakachinjwa chinjwa miaka kadhaa.
Kabisa. Mm.
Alafu shetani akamaliza kifungo chake akaja ili akugasigasi uwe na akili nyingi za kuvuna mambo makubwa.
Ehe. Ndio. Ndio.
Sema haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unavyoona leo umekwama eneo, huwezi kumwamini Mungu wala kumpenda Mungu kama hajakukwamua kwenye eneo gumu.
Kabisa.
Na shetani lazima akuingize mahali kama alivyokuingiza kwenye aibu, alafu Mungu lazima aje akutoe pale.
Serious. Ndio. Yes.
Ndio maana Mungu anasema, malaika Yohana anasema akamuona malaika anashuka.
Ndio.
Malaika alipokuwa ameshuka, alishuka akiwa na ufunguo, alafu anaenda nao kuzimu.
Mm-hmm. Yes. Kuzimu.
Kwa nini? Kuna watu wengi walikuwa wamezikiwa majina.
Yes.
Leo tuna watu wana majina yao yako makaburini.
Kabisa.
Yaani anapambana sana kwenye maisha ya kila siku, lakini alishachukuliwa jina likawekwa wapi? Kaburini.
Kaburini.
Amezikwa, mikono yake imezikwa hapo. Anatembea na mikono bandia, lakini ile halisi imezuiwa isishike fedha. Sijui kama mnanielewa. Kuna mtu ni mzuri, ana maisha ya sura, lakini kuna kitu kimeshikwa, kimefichwa, kimewekwa makaburini pale.
Yes. Kabisa.
Leo Mungu anakwenda kufungua.
Amina.
Nasema kilichofungwa kitafunguliwa.
Kifunguliwe.
Kama ni biashara lazima leo tuifungue hapa.
Amina, amina.
Inua mikono, sema leo hii ninafunguliwa kwa jina la Yesu.
Leo hii ninafunguliwa kwa jina la Yesu.
Kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la biashara, kwenye eneo la ndoa, kwenye eneo la kila eneo, kwenye ujenzi wangu, kwenye mashamba yangu, leo hii ninafunguliwa kwa jina la Yesu.
Kwenye ndoto, eneo la biashara, eneo la ndoa, eneo la kila eneo, kwenye ujenzi, kwenye mashamba yangu, leo hii ninafunguliwa kwa jina la Yesu.
Iwe ni jina lilifungiwa kule kuzimu, lakini leo ninafunguliwa kwenye nyota yangu, ninafunguliwa kwenye kazi yangu, ninafunguliwa kwenye huduma yangu, ninafunguliwa.
Iwe ni jina lilifungiwa kuzimu, lakini leo hii ninafunguliwa kwenye nyota yangu, ninafunguliwa kazi yangu, ninafunguliwa huduma yangu, ninafunguliwa.
Sema leo hii, sema tena leo hii, kwenye kampuni ninafunguliwa.
Leo hii, leo hii, kwenye kampuni ninafunguliwa.
Leo hii kwenye mahusiano ninafunguliwa.
Leo hii, kwenye mahusiano ninafunguliwa.
Leo hii ninafunguliwa.
Leo hii ninafunguliwa.
Kila eneo ninafunguliwa.
Kila eneo ninafunguliwa.
Leo hii ninafunguliwa.
Leo hii ninafunguliwa.
Sema haleluya. Sema tena haleluya. Mstari unaofuata pale, mstari unaofuata, ehe,
Mstari wa pili anasema akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani, ambaye ni Ibilisi na Shetani, Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000
akamshika yule joka, ndiyo, ambaye ni Ibilisi na Shetani, ehe, akamfunga. Ndo hapo sasa Shetani alipata hukumu, na leo anapata hukumu.
kabisa.
Aliyezuia maisha yako, aliyezuia biashara yako.
Ndio. Ndio.
Hujawahi waza, una mipango mikubwa sana, lakini kila ukitaka kuanza kuna jambo linashindikana.
Ndio.
Yaani unatembelea kiwango kimoja tu. Umekuwa mtu wa kuombaomba msaada. Mungu akutoe hapo leo, kwa sababu tunakufungulia maisha yako yakawe mapya kabisa.
Amina. Amina. Amina, amina.
Nasema kazi zako zikawe mpya kabisa.
Amina, amina.
Hautabaki hapo tena.
Ndio.
Sema haleluya.
Amen.
Najua kumekuwa na changamoto nyingi, lakini neno la Bwana litaziyeyusha hizo changamoto.
Sawa. Amina, amina.
Najua umekuwa na mateso mengi, lakini neno la Mungu leo litayeyusha hayo mateso.
Sawa. Amina.
Tarehe leo itakumbukwa kwenye maisha yako kwamba kuna siku ufunguo ulitokea, alafu maisha yako yakafunguliwa.
Ndio. Yes. Oh, hallelujah.
Unajua kufanikiwa ni mara moja.
Yeah.
Kuna huyu ana stress za mahusiano, huyu ana stress za madeni, huyu ana stress za biashara.
Ndio. Ndio.
Wakati binti yangu hapa Precious anatoa ushuhuda, nilikuwa nakumbuka vile alivyokuja kwa kina Pastor Adamu wanafahamu.
Anashuhudia.
Nikawa mpaka namlazimisha, namwambia mwanangu, hebu tulia kanisani. Kuna kitu. Tulia tu kanisani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Madeni alikuwa anashinda, amekimbia, anajifungia sehemu na akitafuta njia ya kuja kanisani kwa sababu ni wa mitaa hii hii, anachambua mahali pa kupita. Hivi unajua kuna stress nyingi sana. Kuna mtu anaweza akaelewa maana ya stress vizuri hapa. Yaani ulikuwa mfano unakaribia kulipiwa pango la nyumba, alafu jamaa anaingia mitini na wewe hukuwa na ramani yoyote.
Ndio. Hapo.
Lakini hiyo peke yake mimi sioni kama ni stress.
Ndio.
Mimi niliwahi kuona stress nyingine moja. Sema amina.
Ndio, ndio.
Kuna mtu mmoja, yani alikuwa anakimbizwa.
Ndio.
Alafu kundi la watu waliokuwa wanamkimbiza ni wenye hasira kali sana.
Ehe. Ndio.
Sasa aliyekuwa anakimbizwa, hao wanapanga, huyu ana mawe, wengine wana vipisi vya fimbo, wanarusha. Sasa na mimi niko njiani.
Ndio.
Nilipopisha namna hii kidogo kuangalia lile kundi ili tujaribu kama ni mwizi tumshambulie, akapita amevaa nguo kama za kwangu.
Ndio. Ndio.
Yaani yule mwizi aliyekuwa anakimbizwa akawa amevaa sare sare na mimi.
Ndio. Aya.
Wewe unasema una stress, muda huo ndio ilivuruga akili.
Sana.
Ilivuruga akili kabisa.
Kabisa.
Sasa wewe unachukua jibu gani?
Eti.
Umfukuze na wewe na wengine, au wewe unawaza kuvua nguo zako ili uwe tofauti na yeye? Kibaka hujui alikotokea.
Ndio.
Wananchi wana hasira kali, mwingine anapanga, mwingine ana fimbo na wanarusha.
Yes. Ndio.
Alafu na wewe unaona labda ni mwizi huyu, unataka kuunga naye tu, unashangaa amevaa sare sare na wewe.
Kabisa.
Alafu unaanza kuwaza sijui nivue hizi na mimi wasiniue. Hizo ndo stress. Achana na stress za mahusiano.
Amina, amina.
Hizi stress za mahusiano sio dili.
Sio.
Kwa sababu zile zinakuja.
Ndio.
Alafu zinakuacha vile vile ulivyo.
Kabisa.
Kuna stress ya mahusiano inakuua we?
Hakuna.
Tuulize sisi tuliozoea kuachwa achwa miaka ile kabla hatujamjua Yesu.
Hata mimi.
Hebu mpe Yesu makofi na vigeregere.
Amina, amina.
Nasema ongeza tena makofi na vigeregere.
Amina, amina.
Tuelekeze hapo kwa malaika.
Na malaika anasemaje?
Ndiyo.
Akamshika yule joka.
Akamshika yule joka.
Yule joka wa zamani. Ambaye ni Ibilisi na Shetani. Akamfunga miaka 1000. Anasema akamfunga, akamtupa.
Akamtupa Katika kuzimu.
katika kuzimu. Akamfunga.
Akamfunga.
Akatia muhuri juu yake.
Akatia muhuri juu yake.
Asipate kuwadanganya mataifa tena.
Hebu nataka umpe Yesu makofi na vigelegele.
Amina, amina.
Kila kilichokuzuia.
Ndio.
Sema leo hii tunakifunga.
Leo hii Tunakifunga.
Wala hakitazuia tena.
Hakitazuia tena.
Uchumi wako hautazuiwa.
Amina.
Kazi yako haitazuiwa.
Amina.
Biashara yako haitazuiwa.
Amina.
Tunakifunga.
Leo.
Maana tuna ufunguo leo wa kufunga.
Amina. Ndio.
Akiwa kule kule kuzimu, hatainuka tena kwenye kazi yako, hatainuka tena kwenye mradi wako, hatainuka tena kwenye ndoa yako.
Yes. Tena. Ndio. Kabisa. Ndio. Kabisa. Ndio.
Leo hii tunamfunga kule kuzimu.
Leo hii Ndio. Yes.
Nataka umfunge sasa. Funga sasa. Funga sasa.
Katika jina la Yesu.
Mfunge huyo shetani, huyo ibilisi. Umeombewa ombewa kila kanisa bila kuyaona majibu. Leo mfunge. Sijaona mtu mwenye hasira anayeweza kufunga kilichoharibu mahusiano, anafunga kilichoharibu biashara, akafunga kilichoharibu ndoa, akafunga kila kilichoharibu kazi.
Naifunga asubuhi ya leo. Roho za uharibifu, roho za madeni, roho za mafarakano, zote ninafunga katika jina la Yesu.
Chochote kilichokuharibia nenda ukakifunge leo.
Roho za magomvi, mafarakano, leo ninafunga roho za ajali, roho za magonjwa, roho za ajali, ninazifunga katika jina la Yesu.
Ulibarikiwa maisha ya zamani, lakini unaona leo umefungwa. Umefungwa kwenye biashara, umefungwa kwenye ndoa, umefungwa kwenye kazi, umefungwa kwenye kila eneo.
Leo nafungulia yaliyo mema badala ya mabaya, nafungulia baraka badala ya laana.
Ninasema kwa jina la Yesu, umefanywa kuwa na stress, umefungwa uishi kwa madeni, lakini leo hii sisi tunamfunga shetani, wewe unafunguliwa.
Leo nimefunga roho za madeni, leo nimefunga roho za kukataliwa, leo nimefunga roho za uasi, leo nimefunga roho za kuharibikiwa, madeni, ninafungia kuzimu katika jina la Yesu.
Wale adui waliojipanga kuharibu kazi yako, wale adui waliojipanga kuharibu mahusiano yako, wafungie kuzimu.
Roho za ajali, roho za mauti kabla ya wakati ninazifunga, mafarakano ninayafunga kuzimu, na kila roho mbaya iliyoachiliwa kwenye familia yangu ninaifunga kuzimu, haitainuka tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema haleluya.
Roho, amen.
Kaa tena kidogo, kwa sababu zile stress zinazokusumbua ina maana pengine ni ibilisi alijiinua tu akazuia misheni zako zisiendelee.
Ndiyo, sisahau. Ndiyo.
Lakini mwaka huu lazima misheni ziende.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Mimi sitaki kujua maadui zako ni wangapi, wawe 10,000, wawe wawili, awe mmoja. Leo tunamfungia kuzimu, aachie viungo vyako.
Amina.
Ameleta pressure na kansa na sukari, leo tunamfungia kuzimu.
Amen.
Unajua shida ni kwamba watu wamezoea injili na watu wamezoea wahubiri. Nashukuru Mungu mama alikuwa analieleza.
Ndiyo. Yeah.
Mimi sileti ujumbe ambao hautakuwa na mission ya kumsaidia mtu.
Yeah.
Ninaleta ujumbe ambao nina uhakika kuna mtu atakuja na ushuhuda.
Yes.
Na ushuhuda hatupati kwenye kucheka na kuimba.
Ndiyo.
Ushuhuda tunaupata tunapokuwa tumetamkiwa neno.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Hapo ndio tunapata ushuhuda. Na Mungu alikotutoa tunajua hatukuwa hata na wadhifa wa kusema chochote katikati yetu.
Kabisa. Kabisa.
Tulitoka maeneo magumu, tumetoka kwenye umaskini wa kutupa.
Yes.
Leo kila unachokiona ni ushuhuda kwenye maisha yetu.
Ah.
Nakumbuka nilikuwa natembea na mke wangu, tuko Mwanza, tunapita barabara hii barabara hii, tunatafuta chakula. Sema amina. Na kabla hatujakutana siku moja nikamwona dada mmoja alikuwa mzuri, anaitwa Pink Lady.
Amen. Pink ready.
Alikuwa mzuri alafu nikamtamani kabla sijaoa. Sema amina.
Yeah. Kama kawaida.
Alikuwa ni mkali sana. Alafu mimi nikakomaa barabarani eti pss, pss, Pink Lady. Ghafla nikaona wako wangapi?
Pink.
Wawili.
Wawili.
Alafu yule mmoja alikuwa anaitwa Shujaa wa Yesu. Mwenzie ni mademu wawili, huyu anaitwa Pink Lady, mwingine ni Shujaa wa Yesu.
Hapo.
Kwenye mitaa fulani ya Nyakato.
Sawa sawa.
Sema amina. Niko dolo vibaya, lakini roho ya kutamani haiondoki.
Amen. Kabisa.
Hauna kitu mfukoni, lakini roho ya kutaka mambo mazuri ipo.
Sawa. Haitoki.
Yaani utafilisika vitu vyote, lakini hautafilisika roho ya kutaka mambo mazuri.
Sawa. Kutamani.
Na hiyo ndo Mungu huwa ameiacha ili ikutukuze.
Amina.
Nikamuita Pink Lady.
Pink lady.
Ghafla naona wako kwa wawili, kumbe waligawanyika njia barabarani. Alafu ile mwenzie ndo mkali mkali anaitwa Shujaa wa Yesu.
Ehe.
Akasema vipi?
Eti.
Unatuhitaji hapa? Nikamwambia hapana, nilikuwa namtaka yule dada. Akaniuliza unataka kuokoka?
Eti.
Nikamwambia hapana, mimi ndo nimerudi jana kutoka Yerusalemu.
Ndio.
Nataka nikwambie kwenye hali yoyote, Bwana atakupa neema ya kuishi.
Ndio. Amina, amina.
Hata kama wamekusaga eneo, lakini Mungu atakupa heshima wakati unaokuja.
Sawa. Amina, amina.
Na mimi nasema leo hii Bwana akupe heshima katika njia zako.
Leo hii ninapokea.
Hata kama umesumbuliwa, hata kama umedhihakiwa, lakini nyumba ile ile waliokudharau, Bwana akakutukuze kwenye mji ule ule, kijiji kile kile waliokuona una kitu, Mungu akurudishe ukiwa na kitu.
Sawa. Sawa. Ndio, ndio. Amina, amina. Ndio. Amina, amina.
Familia ile ile iliyojua huwezi kutoboa, Bwana akurejeshe ukiwa umetoboa.
Ndio. Amina, amina. Amen.
Pale pale walipokudharau.
Pale pale.
Sema amen.
Amen.
Pale pale walipokudharau, tukikufungulia leo, utarudi pale ukiwa na kitu.
Ndio. Amen.
Hivi unajua kuna wakati mtu unakuwa huna kitu mpaka mwili wako unakosa ushirikiano. Yaani hata tembea yako watu wanaweza kujua huyu kachoka sana, hana kitu.
Kabisa.
Viungo vyenyewe havinaga ushirikiano.
Kabisa.
Viungo vyenyewe na hasa wanaume havinaga ushirikiano ukiwa huna kitu.
Yeah. Yeah.
Havinaga ushirikiano.
Kabisa.
Wewe mwanaume ni shahidi.
Hey.
Yaani unachoka mpaka hata vile viungo, achana na kutokuwa na ushirikiano, vyenyewe kwenye mjumuisho wake kuna ambavyo vinahisi wenzake wamekufa.
Ehe. Ndio. Tayari.
Yaani unakuta kucha inaona kama goti lilishafariki, goti linaona kama kiuno kilishakufa siku nyingi.
Kitambo.
Yaani viungo vyenyewe vinachoka kwa sababu ya kutokuwa na kitu.
Ndio.
Kwa sababu gani? Shetani amefunga baraka zako.
Serious.
Lakini leo hii Yesu anazifungua baraka zako.
Leo hii. Amina.
Nasema Yesu anafungua baraka zako.
Amina, amina.
Hautabaki vile ulivyo.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Wangapi mnaamini hiyo? Na Mungu awatendee kuzidi.
Amina, amina.
Nasema Mungu awatendee kuzidi.
Amen.
Mungu awatendee kuzidi. Mimi nimeona kesi kubwa ya walokole wengi au watumishi ambao tunakuwa nao makanisani ni hali ya kuzoea, kumzoea Mungu.
Amina. Ndio. Yeah. Yeah.
Unaweza ukawa unahubiri hapa, unaona labda mtu au unamwambia mtu karibu maombi, anaona kama maombi waga ni yale yale tu. Kuzoea. Mungu hazoeleki. Mungu hazoeleki, kila siku ni mpya. Wewe unaweza ukaenda ukidhani ni Mungu yule yule wa juzi, lakini ukakuta amebadilika na siku hiyo ndo anataka afanye jambo jipya kwako. Usimzoee Mungu. Au wanaokaa sana makanisani na hasa wakijua kuomba wakafungua na Biblia, wanamzoeaga Mungu, lakini Mungu hajawahi zoeleka. Mimi nimeokoka mikononi mwa wakina mzee Sasabo hawa. Huyu Sasabo anajua mpaka nani mdogo wangu akawa bodyguard wa askofu wake. Mama mmoja tulishare, tulijoin kwenye huduma yake, sitakagi kuongelea habari zake. Alikusanya wachungaji kama hawa zaidi ya 40. Alafu akawa wengine wanafanya kazi, anawaachisha kazi zao. Anawaambia acha kazi benki, anaacha, njoo kanisani. Anaangalia tu, anamwambia hey, wewe ni mtumishi, umetoka wapi? Nimetoka dini fulani kubwa. Anamwambia acha. Nimetoka kanisa, nimetoka nafanya kazi TRA. Anamwambia acha, kaa kanisani. Waliacha kazi wakarundikana pale. Alafu kwa siku, kila siku wanaingia pale saa 11 alfajiri. Uongo mzee Sasaba? Wanaingia pale saa 11 alfajiri. Angalia sasa wachungaji. Kwa kila siku mchungaji anatokea kokote kwenye mji wa Mwanza. Ameachishwa kazi TRA, ameachishwa kazi benki. Na wakumbuka wakina mzee Mazimu, ameachishwa kazi benki, ameachishwa biashara maduka makubwa. Kama mzee Mushi hapa anaambiwa kaa kanisani. Na ni neno moja tu yule dada alikuwa akitamka. Neno moja tu, mtu anaacha kazi mara moja, anaanza vita na ukoo, anakaa pale kanisani. Alafu kwa siku nzima anapewa buku, hamna chakula, hamna chochote. Mlikuwa mnapewa shilingi ngapi mzee Sasaba? Shilingi 1000. Yaani huyu ni askofu. Alafu wanakaa pale mpaka saa 4 usiku, tangu saa 1, saa 11 asubuhi. Nakumbuka sisi tunaingia pale, tulikuwa tukiingia saa 12 asubuhi, tunakuta foleni ya watu kama 150 wanaosubiri kuonana na huyo dada. Ni mtumishi. Alikuwa umri tu kama vile nani, labda dada huyu nani, Jennifer. Alikuwa amekusanya watu, achana na Zumaridi. Alikuwa amekusanya watu.
Sema amen.
Amen.
Amekusanya maaskofu wako pale, hawana kazi, alikuwa na brainwash kabisa. Kwenye imani hii una uwezo wa kumjenga mtu na una uwezo wa kumbomoa mtu.
Kabisa.
Kwenye imani hii. Kwenye imani hii una uwezo wa kumuinua mtu na una uwezo wa kumfanya mtu awe maskini.
Kabisa.
Kwenye imani hii. Sasa nakataa wale wanaomzoea Mungu, kwa sababu Mungu ukimzoea hafanyi kitu kwako. Ukimzoea Mzee Veda kwako hafanyi kitu. Utamzoea Joakim Mama Veda kwako hafanyi kitu.
Kabisa.
Lakini wewe utakaa na shida zako. Unaweza ukaishi unashuhudia muujiza mmoja tu, hakuna miujiza mingine, na mambo yanaendelea kutokea. Kwa Mungu ukiaminika, kuna vitu anafanya kila siku.
Ndio. Amina.
Mungu hawezi kukustawisha kwa muujiza mmoja. Kuna muujiza mmoja anakukaribisha, alafu kuna wakati anataka afanye miujiza mikubwa, lakini akichungulia ndani yako anakuta kuna vitu vya ajabu, anakuta kuna ndimi za ajabu, anakuta kuna mambo ya ajabu. Mungu hafanyi.
Kabisa.
Ndio kitu alikuwa anaongea Bishop hapa. Watu wengi wamekuwa wamemjua fulani, wamemzoea fulani, wanaweza wakaongelea jikoni, wakahamia kwenye vyombo kwa sababu wamemjua hivyo, wakaenda eneo.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna mtu anakuja anasema maisha yangu yamebadilika hapa.
Yes.
Pale pale ambapo fulani amezoea, fulani amezoea, kuna mwingine anaingia anasema nimemuona Bwana.
Amina.
Ni Mungu yule yule.
Yule yule.
Amen. Amen. Inua kidole chako namna hii. Sema ufunguo utafungua maisha yangu kwa jina la Yesu.
Ufunguo. Fungua maisha.
Leo nitafungua familia, nitafungua kazi zangu.
Fungua familia. Fungua kazi zako.
Ukisoma mstari unaofuata pale utaona kitu cha ajabu sana. Twende kazi.
Akamtupa katika kuzimu,
Akamtupa katika kuzimu, alafu akamfunga, alafu akagonga na muhuri kwamba shetani asitokee kwenye maisha yake kwa staili yoyote.
akamfunga, akatia muhuri juu yake kabisa, asipate kuwadanganya mataifa tena.
Asipate kuwadanganya tena watu kwamba hawana kitu, kumbe wana maisha mazuri.
Ndiyo. Naam. Hata ile miaka 1000 itimie.
Mpaka ile miaka 1000 itimie.
Itimie. Na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache.
Sema haleluya.
Amen.
Yaani leo hii kama wewe umri wako ni miaka 40, umebakiza labda 40 tena au umebakiza 50.
Ndiyo.
Nataka leo tukiingia kwenye madhabahu, ashumu ibilisi ni adui anaye mwenye umbo.
Ndiyo. Tayari.
Amen.
Aha.
Huyo ibilisi mfunge kwa miaka 1000.
Hapa. Amina.
Yaani utanusuru watukuu mpaka watukuu mpaka watukuu.
Amina, amina.
Hata kaa kwako.
Yes.
Lazima leo tuwe na mamlaka ya kumfunga.
Amina.
Ninaongelea ufunguo ulio na mamlaka.
Yes. Yes.
Tunaweza tukawa na funguo za kufungua gari, lakini bado ufunguo ule ule ukawa hauna mamlaka, ila ukafungua gari likasafiri na likabeba abiria wengine.
Ndiyo. Ndiyo. Peke yake. Kabisa.
Tunaweza tukawa na ufunguo ukafungua nyumba na watu wakaingia ndani wakapata hifadhi.
Ndiyo. Sawa.
Ninaongelea ufunguo wenye mamlaka utakao operate tangu leo, utafungua vitu vingi kwenye maisha.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Amen.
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 Sema haleluya.
Amina.
Sijui mnanielewa ninachosema.
Ndiyo.
Wangapi wako tayari leo tufungue?
Wote.
Na hii itaondoa aibu za kukataliwa na kuachwa, kwa sababu atakaye kuacha amejiacha.
Yes.
Hamjanielewa? Atakaye kuacha. Nikupe mfano mmoja.
Ndiyo.
Kuna dada mmoja alikuwa anaitwa Neema, nikajipendekeza kwake. Ilikuwa ni mwaka 98 nikiwa Kahama Mine Corporation Limited.
Ehe. Ndiyo.
Nikiwa pale, yule Neema nilimpenda, sema amina.
Yeah.
Siku moja nikampigia simu, tuko tu jirani, alafu nilimuona kama anakatisha sehemu, nikampigia simu.
Aha. Ndiyo.
Nikamwambia, Neema,
Aha.
mambo vipi jamani Neema?
Mm.
Akaniuliza, we nani? Wakati tulikuwa naye na tuna mawasiliano.
Eh.
Nikamuuliza, hunijui?
Eti.
Akasema, hujui kama nishakuacha?
Ehe.
Yaani kumbe unaachwa bila kujua umeachwa.
Ehe. Alafu hujui.
Sasa mimi nikaenda kwenye simu yangu
Ndiyo.
nikatuma 20,000.
Chap.
Akanipigia,
Tayari.
akaniita kwa jina.
Tena.
Nikamwambia, si umesema umeniacha? Akasema hapana.
Ah, ehe.
Yaani nilikuwa nazozana na mtu fulani.
Ndio, ndio.
Tangu leo we hautaachwa kwa sababu utakuwa na kitu kwa jina la Yesu.
Amina, amina.
Nasema hautaachwa kwa sababu utakuwa na kitu kwa jina la Yesu.
Amina, amina.
Nakupa funguo za kutoachwa kwa jina la Yesu.
Ninapokea.
Ndio utaelewa wanaoachwa wote wamechoka.
Serious.
Mtu anaachwa kwa sababu nini? Amechoka.
Amechoka.
Sasa wewe watakusubiri kuchoka kwako wala hawatakuona.
Hawataona.
Kitabu kile cha Mathayo sura ya 18. Niachane na hesabu, niachane na Kumbukumbu la Torati. Nimalize, nataka tuombe hapa. Yaani leo na moto fulani hivi, nataka tuombe. Sema amina. Kila mmoja ana adui aliyesimama kuzuia maisha yake. Leo adui ndio tunamfunga.
Ni kweli.
Leo tunampeleka Keko kwa miaka 1000.
Amina.
Nataka nikwambie hatumfungi kwa siku 5 wala 6.
Kabisa.
Maana akirudi atajiinua kwa hasira.
Serious.
Leo tunamfunga miaka 700 mpaka 1000.
Amina.
Ehe.
Mathayo 18.
Mstari ule wa 18. Mstari wa 18, 18, 18.
Anasemaje? Amini nawaambieni, nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani
Amini nawaambieni, ndio yoyote tutakayotumia ufunguo kuyafunga duniani,
ndiyo yatakuwa yamefungwa mbinguni,
yatakuwa yamefungwa na mbinguni,
na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa na mbinguni.
na yoyote tutakayoyafungua duniani. Sasa juzi nikuchekeshe, nitaka kumchekesha mke wangu.
Ndiyo.
Nilikuwa na bwana mdogo wangu mmoja hivi, tukapita sehemu moja wanaita Mbuzi Online.
I say.
Sasa nikamwambia mimi situmii chochote, nimefunga. Akasema kwa sababu nimeacha gari yangu, ya gari yake aliacha sehemu, basi mimi nipitishe pale nile tu fast, alafu twende mpaka kule tulikoacha gari. Tulikwenda na mzee wangu fulani eneo. Sasa tumerudi, akala pale, huwa anapenda penda jokes. Alivyomaliza kula, tunaingia kwenye gari, ndo alinikumbusha kisa, akapiga simu kwa dada mmoja fulani, mambo, akasema safi.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Akamwambia siku hizi vipi, mbona hatuonani? Kumbe yule dada anafanya kazi eneo fulani.
Hapo.
Akamwambia we nani? Mimi niko kazini. Akamwambia mbona hatuonani?
Ehe.
Akamuuliza we nani?
Nani?
Asema namba yangu haukuwa nayo.
Eti.
Akamwambia mi fulani, ulinipa namba siku ile tukiwa uwanja wa ndege. Akamwambia ulikuwa unasemaje? Akasema mimi ninachosema nimekupenda tu, tangu siku ile nimekuona mimi nikakupenda.
Eti.
Akamuuliza una uwezo wa kunihudumia?
Ehe.
Black and white. Una uwezo wa kunihudumia?
Nukta.
Akasema ndio.
Ehe.
Mwanaume mara moja.
Ni mara moja.
Akasema ndio, nina uwezo wa kunihudumia.
Kabisa.
Akasema naomba unitumie 100,000.
Chapu kwa haraka.
Bwana mdogo akamwambia basi subiri subiri nisongeshe. Akamwambia shenzi, nenda kasongeshe kwenu huko. Kumbe una uwezo, unataka mambo mazuri, kasongeshe kwenu kwa wazazi wako. Una uwezo wa kunihudumia? Hizi adha mnakutana nazo. Sema amen. Yaani nakueleza ni live na ilikuwa ni juzi tu.
Amina, amina. Safi.
Sasa kumbe habari ya kusongesha ni process ambazo mwingine hawezi kukubali.
Ndio. Ehe.
Yeye kakuuliza tu, unaweza kunihudumia? Ndio. Tuma 100,000. Na pengine ni kipimo.
Kabisa.
Sema haleluya.
Amina.
Mungu atakupa wewe maarifa ukishafunguliwa.
Amen.
Na kueleza atakutoa mahali pa mizaha.
Yes.
Atakupa ufahamu wa kufanya mambo yanayotoa majibu. Na ni maombi yangu na dua leo kama mtume katika bara la Afrika, Mungu akufungulie vile alivyofungua maisha yangu, akufungulie alivyofungua mafanikio yangu, akufungulie kila utakakoingia.
Amina, amina. Naam. Amina, amina. Amina. Ndio.
Watu wakuone kuwa ni dhahabu, watu waone kuwa ni lulu.
Yes. Ndio.
Hautakaa kijingajinga.
Yes. Amen.
Sema amen. Lakini pia kwenye afya, kuna watu wengi mmepata misukosuko.
Yes.
Mimi nilipopata msukosuko wa afya ndo nilijua maumivu ya wagonjwa. Sema amen. Ndo nilijua. Nikilijua kwamba Waswahili wana neno wanasema hujafa hujaumbika.
Hujaumbika.
Nikaitafuta maana ikanichanganya.
Ndio.
Hujafa hujaumbika.
Hujaumbika.
Sasa ukifa ndo unaumbika nini?
Kivipi?
Yaani umeshakufa alafu unaumbikaje?
Eti.
Ila nilichokijua mimi kwamba ukiwa unaishi duniani pana aina nyingi sana ya elimu.
Ndio. Yes. Kabisa.
Elimu zingine ni za darasani, zingine ni za maisha ya kila siku.
Ndio. Amen.
Hivi ulivyo wewe, pengine Mungu amekuleta hapa kwa sababu ya elimu.
Ndio.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Kwenye maisha ulionayo.
Ndio.
Lakini nataka ni kuencourage, nikutie nguvu kwamba usije ukadhoofika kwa jiografia yoyote.
Naam. Naam. Ndio.
Ili mradi Yesu anazungumzwa kila mahali, na wewe hakikisha maisha yako unayakabidhi mbele za Mungu. Watu wengi waliomwamini Mungu huwa hawaathiriki kama tunavyofikiri. Ukimwamini Mungu na kumpa maisha yako na kuheshimu kanuni zake, nataka nikwambie wewe utakwenda katika mazingira mazuri. Mungu atainua ufahamu wako, utakutana na mitihani, Bwana atakuvusha, na kila mtihani utakuwa ni sehemu ya ushuhuda wa maisha yako. Yaani hautakufa kizembe. Yaani wewe ni steering wa picha tayari. Ukishakuwa na Kristo ni steering wa picha. Sema amina. Ukishakuwa na Yesu ni steering wa nini? Wa picha. Hautadondoka kizembe. Wewe ni steering wa picha. Mwambie jirani yako, wewe ni steering wa picha. Unajua steering wa picha huwa hafi. Sasa wewe ni steering wa picha. Vurugu zinainuka, lakini wanakuona mwishoni unamaliza na picha yako. Vita vinainuka, wanakuona mwishoni unamaliza na picha yako. Nasema mambo yanainuka, magonjwa yanainuka, lakini wanakuona mwishoni unamaliza na picha yako. Mwambie tena jirani yako, wewe ni steering wa picha. Hautakufa. Hautakufa, kwa sababu steering wa picha ya ulimwengu huu bado anaishi na ameketi mkono wa kuume. Na wewe uliyemwamini tena uliye ndani yake ni steering wa picha. Katika maskini wewe haumo, hata wakikuita hilo jina batilisha. Katika maskini wewe haumo, katika wagonjwa wewe haumo. Anakuambia katika watu wenye mateso wewe haumo katika kundi hilo. Wewe uko katika kundi la wenye furaha, uko katika kundi la wenye maono, uko katika kundi la wenye mtazamo mkubwa, uko katika kundi la wenye mipango mikubwa. Nataka nikwambie, wala hautakuwa mpambe wa mwanadamu. Wewe utakuwa ni mpambe wa Kristo peke yake. Wanadamu ndio watakuwa wapambe wako katika jina la Yesu Kristo. Nasema ndugu watakuwa wapambe wako, kaka zako watakuwa wapambe wako, wadogo zako watakuwa wapambe wako, lakini wewe hautakuwa mpambe kwa mwanadamu wa aina yeyote, maana umebeba mtu wa thamani, umebeba kitu cha thamani, umembeba yule wa thamani anayeweza kuitunza roho, ndio aliye ndani yako, ataitunza roho yako. Anayeweza kutunza maisha yako ndio aliye ndani yako, wacha yatunze maisha yako. Yule anayetunza akili zako, aliyebeba akili zako, wacha itunze akili yako. Tumwaminini huyu Bwana Yesu, tumpende huyu Bwana Yesu, maana amezitunza akili zetu, ametupa na yale maarifa. Hata tunapotukanwa, hata tunapodharauliwa, tunaonekana mwishoni tukiwa tumeibuka na ushindi. Waliosema hatuwezi, leo tunawapa lifti. Waliosema hatutoboi, leo tunatoboa, wanatuona. Waliosema hatutafika mbali, leo wanatuona tuko mbali, na wao wamekwama mbali, sisi tumesonga mbali. Nataka niseme neno la kinabii, mwaka 2026 kuna maisha yanaenda kubadilika by power by force, by power by force. Kuna ngoma inaenda kuitika kwenye himaya yako, naona upana kwenye kibali chako, naona maendeleo. Nasema kwenye nyumba yako, kwenye ile biashara ndogo, ninaona upana na kuzidi. By power by force. Ninaiona ardhi inakuchekea, ardhi inatapika baraka, ardhi inatapika fedha, ardhi inatapika neema. Kila utakachokigusa ninaona kinapanuka kwa kasi. 2026 ninaona majina mapya, ninaona majina mapya. Unapewa majina mapya, unapewa majina ya heshima. Walikuita majina ya dharau, ni wakati ulikuwa hujafika. Walikuita majina ya aibu, ni muda wako ulikuwa hujafika. Lakini leo hii nimekuja kama nabii wa Bwana nikwambie ya kwamba majina yako yanabadilika, taarifa zako zinabadilika. Ninakupa ufunguo leo ili kila jambo libadilike. Akili yako nayo inabadilika. Ulikuwa sio mtu wa kusamehe, sasa naona unawasamehe kwa sababu umekuwa na kiwango cha imani. Mtu aliyepanuka lazima atangaze msamaha. Mtu aliyekusudiwa makubwa lazima atangaze msamaha.
Ninaona unapanuka, ninaona watu wema wanakuja kwenye himaya yako, waliopanga uharibifu ninaona wakitoweka, ninaona mabadiliko. Watoto wako ninaona wakistawi, mikono salama. Watoto wako ninaona wakienda mbele, wala hawatachekwa tena. Walikosa nguo nzuri, lakini hawatachekwa tena. Walikosa amani, hawatachekwa tena. Hata kama wako mbali, ninaona hawatachekwa tena, kwa sababu baba yao amembeba yule anayetengeneza, amembeba yule anayebariki. Ninaona tena baraka. Huo ufunguo utafungua, utafungua biashara zako, utafungua kazi za mikono yako, utafungua hiyo afya yako. Ni kweli afya imeonekana, madaktari wamekuwa na lugha zao, lakini leo hii madhabahu ina lugha nyingine. Wakati madaktari wanatangaza kwamba lazima uende mbele kwa ajili ya matibabu zaidi, madhabahu inasema hivi, umefunguliwa, umefunguliwa. Maana leo ni ufunguo. Kwa imani yako umefunguliwa, kwa mamlaka ya madhabahu umefunguliwa. Biblia inasema Eliakimu ni mtu mwenye kufaa, ninaweka ufunguo begani mwake, awafungulie mataifa, awafungulie mataifa. Kila atakayemwona Eliakimu awe amemwona Yesu, maisha yake yabadilike, kazi zake zibadilike, biashara zake zibadilike. Oh, umefunguliwa. Ninayo habari njema ya kwamba leo umefunguliwa. Ninayo habari njema ya kwamba leo umepata kibali. Ninayo habari njema ya kwamba leo hii utaanza kuishi furaha kuhusu hiyo biashara, kuhusu hiyo kazi, kuhusu hiyo afya. Hata mliyedhani kwamba anaelekea kuishiwa, ninaiona neema tena kwa jina la Yesu Kristo. Nasema hivi, hiyo neema pokea, hicho kibali pokea, maana umefunguliwa. Sema haleluya. Hautaombaomba tena, hawatakuona kuombaomba tena, maana kuna wakati umefika. Kuna vitu lazima vionekane, kuna vitu lazima vionekane, kuna maisha lazima yaonekane. Umechekwa imetosha, umekataliwa imetosha, umebezwa imetosha, umedhihakiwa imetosha. Kuna namna hautadharauliwa tena. Mungu ni Mungu wa majira, Mungu ni Mungu wa majira. Ninakiona kisima cha furaha, ninakiona kisima cha baraka. Utapokea neema, utapokea kibali. Hicho ndicho kisima. Jesus Power Miracle Church, hicho ndicho kisima. Kitatoa maji kwenye maisha yako, kitatoa biashara kwenye maisha yako. Hiyo afya unayoiona, ninajua kabisa adui alikuwa ameishambulia, lakini leo hii kwa neema ya Mwokozi aliyoko kwenye madhabahu hii, oh, ninaona baraka, oh, ninaona neema, oh, ninaona kibali, oh, ninaona baraka, oh, ninaona nguvu mpya. Ninaiona nguvu mpya, ninaiona nguvu mpya, ninaiona nguvu mpya. Inua mikono yako, Bwana avione viganja vyako. Ninaona kupokea, ninaona unapokea, unapokea wageni toka mataifa ya mbali, unapokea marafiki toka mataifa ya mbali, unapokea watu toka mataifa ya mbali. Mungu akujaze maarifa, Bwana akupe maarifa, utajiri na heshima vionekane kwenye maisha yako, utajiri na heshima vionekane kwenye maisha yako. Hiyo aibu haitasimama tena. Umekataliwa na uzao wako, wacha Mungu amekukubali. Umekataliwa na ndugu zako, wacha Yesu akukubali. Nimemleta kwenu Yesu, asiye Yesu wa dini, asiye Yesu wa mipaka. Ninamwachilia kwenu. Ameniambia mchana wa leo nikuletee ufunguo, tufungue baraka zako, tufungue maisha yako, tuifungue afya yako, tufungue kazi ya mikono yako. Ni kweli kuna dalili njema 2026, lakini leo nimeleta ufunguo. Inua mikono yako, sema haleluya, sema haleluya. Nataka nikwambie, roho uliyoiamini hiyo itakuinua. Amen. Kaa kidogo nimalize. Nilikuwa nazungumza kwenye kipindi fulani, nikawaambia watu, Biblia inasema Stefano Aliiamini Injili.
Ndio. Yes.
Na hata wakati wanazuiwa kwamba Injili isihubiriwe, Stefano alikuwa na msukumo wa tofauti. Wakati wengine wanaogopa kuchinjwa, wengine wanaogopa kuuawa, Stefano ndani yake kuliingia mzigo wa Injili. Kila ukoo Yesu ana mtu. Kila familia Yesu ana mtu. Inawezekana ni wewe. Haijalishi utapigwa mawe, haijalishi utadharauliwa. Inawezekana kwenye familia kubwa wewe ni mmoja wa chaguo la Kristo. Wakati Stefano anapata msukumo, hakuwa anaamuliwa na dini, hakuwa anaamuliwa na kanisa. Ni msukumo uliingia ndani yake kwamba aamini madhabahu ya Kristo. Alipoiamini ile madhabahu, watu wakapingana naye. Anatoka tu akakutana na watu waliokuwa wanapinga, wanasema usihubiri hapa. Akaanza kusema kuna ufufuo wa pili. Akasema Yesu ni Bwana, anayemwamini ataokolewa, asiyemwamini ataangamia. Wakaghadhabishwa na hilo neno, wakaanza kumpiga Stefano. Wakati wanamshambulia kwa mawe, alidondoka chini, wakamvua nguo zake, wakamdhalilisha kwamba hatuwezi kumuua akiwa amejistiri kwa mavazi. Wakamvua yale mavazi, halafu wakamshambulia kwa mawe akiwa uchi wa mnyama. Lakini Stefano, ile nguvu iliyokuwa ndani ameibeba, ilimwambia achana na hawa wanadamu, sahii wanakuua, lakini inua macho yako umwangalie aliyetia huu mzigo ndani, aliyesababisha uiache dini yako, umwamini Kristo kuokoka. Huyo ndio atazamwe leo. Stefano alivyoinua macho yake akasema, ninamuona Bwana ameketi mkono wa kuume kwa ajili ya kuipokea roho yangu. Hapa duniani lazima nimalize kwa kuipiga Injili. Maandiko yanasema kuna kijana mmoja alikuwa anapita anaitwa Paulo. Walipomvua Stefano nguo wakazitupa kwa kijana mmoja Paulo. Moja kwa moja yule Paulo akavamiwa na roho mbili, roho moja ya utauwa, alafu roho moja ya kuua. Roho mbili ziliingia kwa Paulo. Roho ya utauwa iliingia kupitia vazi, kupitia zile nguo zilizotupwa miguuni. Ikaingia roho ya kuua, ikaingia na roho ya utauwa. Zile nguo zilipotupwa, Biblia imenyamaza, inasema tu kwamba zilidondoshwa mwa kijana mmoja aliyekuwa akipita anaitwa Paulo. Hakuwa muuaji, ila alikuwa anapita. Nguo za yule marehemu mwenye roho iliyoenda kwa Bwana zilitupwa kwa Mtume Paulo. Mtume Paulo akiwa kijana akapata mzigo ndani wa kwenda kwenye chuo cha Gamalieli. Akaingia kwenye chuo akaanza kusoma sheria. Sheria alizozikuta ni sheria za kuua. Akawa mwaminifu, akachukua hizo sheria na akaanza kuua. Akawa anaomba waraka kwa ujasiri, kwa sababu ile roho ya kwanza ni roho ya kuua, ndio iliyotangulia ndani yake. Akabeba roho ya kuua, akatoka akiwaua kila akisikia anayesema Yesu ni Bwana. Paulo anatoa barua afe wakati huo. Lakini siku moja iliyo ya mwisho, ile roho ya utauwa huwa inakuja mwishoni. Ni kweli umebeba roho ya uchawi, ni kweli umebeba roho ya dhuluma, ni kweli umebeba roho ya ukataliwa, umebeba roho ya masturbation. Hiyo ni roho ya mwanzo, lakini kuna roho ya pili inaitangaza leo hii. Ile roho ya utauwa itaamsha baraka zako. Maandiko yanasema alikutana na Yesu, kwa sababu huyu Yesu ndo aliyemchukua Stefano. Ile roho ya utauwa ikaingia kwa Paulo. Alipokutana naye akamwambia, mbona unaniudhi? Akasema, wewe ni nani? Akasema, mimi ni Yesu. Akamwambia, tangu leo ninakuunganisha na mitume, utafanya kazi. Ile roho ya utauwa iliingia kwa Paulo, akafanya kazi kuliko Yohana, kuliko Petro, kuliko Andrea, kuliko Mathayo. Roho ya utauwa, mimi sijui uko wapi. Roho ya utauwa ndio roho ya mwisho itakayokupa raha, itakayokupa faida. Ndipo Paulo akasema, kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Anamkumbuka Stefano kwamba alipokufa ilikuwa faida, kuishi ni Kristo. Na mimi ninatamka leo, Kila aliyeitafuta roho yako, kila aliyekuharibia kazi, kila aliyedhulumu maisha yako, kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Kufa ni faida. Kilichouawa na mwanadamu, wacha Yesu akauishe. Nenda ukabarikiwa. Pengine ni wachawi, pengine ni roho ya bibi yako, pengine ni roho ya shangazi yako imekufanya uwe hivi ulivyo, lakini kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu mchana wa leo ni kwamba nikutoe kwenye roho ya umaskini. Umezaliwa kwenye umaskini, hautafia kwenye umaskini. Umezaliwa kwenye madeni, hautafia kwenye madeni. Ile roho ya kwanza ilikuwa ni roho ya uharibifu, ni roho ya kuua, lakini roho ya pili ni connection na Bwana, connection na Kristo. Ninaachilia roho ya pili, roho ya utauwa, roho ya mafanikio, roho ya kushambulia mambo mabaya, roho ya kusimama na baraka za Bwana. Ile roho ya ubaili ninaiondoa kwako, naachilia roho ya kutoa itakayomjengea Bwana madhabahu. Sema haleluya. Sijui kama umewahi kuwaza nguo zilizotupwa miguuni, nguo ni nafsi. Naomba ukae. Sema amen. Nguo zilirushwa miguuni zikaenda na roho mbili. Ndio maana roho ya kwanza inaonyesha mauaji, lakini roho ya pili ni ya Yesu anatokea. Wewe uliyemkimbilia Yesu, sasa unaanza kuishi roho ya pili. Mafanikio, utaua, maisha mema, kibali, baraka, utajiri na heshima vitakaa juu yako. Kitabu kile cha Methali sura ya 10 mstari wa 6, Biblia inasema baraka humkalia mwenye haki kichwani. Mungu akufanye kuwa mwenye haki. Sura ya 10:6 anasema baraka humkalia mwenye haki kichwani. Jiweke kwenye madhabahu kwa mwenye haki, alafu baraka zikae juu yako, ili unabii huu ukaishi kwako. Lakini mstari wa 22 Biblia inasema baraka za Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nazo. Mafanikio utakayoyapata hapa hayatanunua sanda kuzika ndugu zako. Mafanikio utakayoyapata kwenye madhabahu hii, utaishi na utakula maisha yako mema. Naomba wachache kama viongozi tunaweza kusimama madhabahuni, laini moja au mbili, tushikane mikono, alafu pale kila mmoja amshike mtu mwingine, tuunge reli namna hii. Mnaweza mkashikana upande huu na upande huu. Nataka tuombe maombi ya ufunguo. Kila mmoja afunguke kutoka mahali pagumu. Kila mmoja afunguke, tuwageukie kule, tugeuke kwa sababu tunataka tuwafungue pia. Tutakachokifungua saa hii tulivyoshikana kitafunguliwa pia mbinguni. Sisi hapa tunafunga roho za ajali, tunafunga roho za mauti, tunafunga roho za madeni, tunafunga roho za umaskini. Hata kama ulitoka kwenye cheni ya ukoo mzima, sasa tunafunga, alafu tutafungua roho ya mafanikio. Sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu, kwa kibali ulichotoa na kwa neno lako kwenye madhabahu hii leo tunafunga roho za magonjwa, roho za umaskini, roho za upofu, roho za presha, roho za kansa, roho za kuharibikiwa figo na bandama, roho za maisha yote mabovu, maisha yote mabovu tunafunga, tunafunga, hazitatokea. Tunafunga roho za kuharibikiwa, roho za kuachishwa mema, roho za kufukuzwa katika mema. Leo hii kwa mapatano na kwa umoja wetu tunafunga roho za umaskini, roho za magonjwa, roho za ajali, roho za ajali tunafunga kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, tangu sasa tunafunga roho za kuharibikiwa, roho za kufiwa kinyume na mapenzi yako. Tunafunga roho za dhuluma, roho za kuibiwa, tunazifunga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sijasikia sauti. Kwa jina la Yesu tunafunga roho za mtengano, roho za kuachana, tunafunga kwa jina la Yesu, kwetu na watoto wetu, kwetu na vizazi vyetu, roho za umaskini, roho za madeni, roho za ajali tunafunga Kwa jina la Yesu. Roho za udhaifu, roho za udhaifu, kwa jina la Yesu. Leo hii, leo hii tumefunga. E Bwana Yesu, tunaomba utusaidie. Na sasa roho tunafungua, roho za mafanikio, roho za utajiri, roho za kibali, roho za mafanikio. Tangu sasa, inua mikono hiyo ulioshika, inua, shika na huyo uliyeinua naye. Sema, Bwana Yesu, mimi ni ufunguo, na tangu leo napata mamlaka begani mwangu. Nitafungua roho za heshima, roho za mafanikio, roho za kibali, roho za kupenya, roho za kwenda mbali kimataifa, karama na vipawa, huduma ninainua, nafungua. Leo hii nimefungua, nimefungua kwenye ndoa yangu, kwenye mahusiano, nimefungua roho ya furaha, roho ya kukubalika, roho ya kibali. Leo hii nimefungua biashara zangu kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Nimefungua, nimefungua biashara zangu, nimefungua mahusiano mema, kazi za mikono, nimefungua ufugaji, kilimo, nimefungua elimu kubwa, nimefungua. Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, nimefungua roho ya mafanikio kwa jina la Yesu. Nimefungua roho wa maarifa yaongezeke kichwani mwangu. Nipe maarifa, nipe maarifa ya mafanikio, nipe ufahamu, nipe ufahamu, nipe ufahamu wa kuyaelewa mambo ya rohoni na kuelewa mafundisho. Nipe roho ya kutoa kwa wenye dhiki, nipe roho ya kusaidia watu dhaifu, nipe roho ya kuwavusha waliokwama. Leo hii ukiwa umeinua hivyo, acha niombe dua ya mwisho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya matamko haya na ukiri huu. Wewe ni Mungu uketie mahali pa juu na kwenye kiti cha enzi. Unasema Eliakimu ulimwona ni mwema, ukampa mamlaka kuwa baba wa mataifa na ukamweka kuwa nguzo, ukaachilia baraka juu yake, ukaweka mamlaka ya kufanya jambo likatokea. Lakini zaidi ya yote ukampa msumari kukomelea vilivyokubalika. Nami matamko yaliyotamkwa na komelea msumari mpaka yakatokee. Atakayeanzisha biashara, biashara ikafanyike. Atakayepata ajira, ajira yake ikasimame na kuendelea na promotion zake. Atakayeanzisha kilimo, kilimo chake kikawe cha faida na kutazamwa na watu wote. Na wakonekti na mataifa mbalimbali, urafiki kwa njia ya mtandao, mahusiano mema, katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia neema na nguvu za Roho Mtakatifu zikaishi na kuwakumbusha dua hii hata wapo majumbani, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na mtu mmoja sema amen.